Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, ikiwa ni tarehe 3 za mwezi wa 12 2024, saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Wasiwadanganye, sitafuti muhula watatu, Felix Antoine Tshisekedi alipozuru ndani ya Isiro. Kivu ya Kaskazini, Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF wapata lahana kubwa. Fizi, Mikenge, Wanyarwanda wakamatwa huko Mikenge. Naam, asante sana na karibu kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo unahitajika kuweza kuungana na Baraka1 TV kwa kuendelea kuwasaidia wazalendo. Nia yetu na madhumuni ni kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu, maana wazalendo wanasumbuka sana kwa kukosa chakula pamoja na mahitaji muhimu, na hivyo kufanya maisha kwao kuweza kuwa magumu. Wasiliana na Baraka1 TV kwa kupitia namba hizi, alama ya kujumlisha 243 810 317 681 ama 979 944 138. Ukitumia namba hizo utakuwa umeweza kuungana moja kwa moja na Baraka1 TV, na hivyo msaada wako utawafikia wazalendo. Saidia wazalendo, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, karibu. Na moja kwa moja tuanze na habari hizo kutoka Isiro ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo baada ya kuizuru Tanganyika ndani ya mji wa Kalemie, hivyo ameweza kuizuru Isiro na kukutana na mamia ya wafuasi waliojitokeza kuja kumpokea na hivyo kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi hao wa Isiro. Akiendeleza harakati zake za kutafuta kuungwa mkono na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa nia yake ya kutaka kuibadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rais amesema wasiwadanganye, mimi sitafuti muhula watatu, nimekuja kwa ajili ya kuambia kwamba sisi ni watu wazima na tuna haki ya kuweza kufikiria na kutafuta suluhisho kwa ajili ya katiba yetu. Katiba hii iliweza kutengenezwa na wageni na hivyo walijitengea wao wenyewe. Sasa sisi tunataka tukubadili katiba hii ili tuwape Wakongomani wenyewe waweze kuitengeneza, na tutakuja kwenu, maana nyinyi ndiyo wananchi na nyinyi ndiyo mabosi wetu na nyinyi ndiyo mtakaoamua kama tufanye katiba mpya ama la. Hebu tumsikilize Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Baya koyebisa bino te ke soki tobandi kokanisa na likambo ya constitution elakisi président azali koluka troisième mandat na ye. Lokuta. Likambo ya troisième mandat ezali awa te. Moto aya kokosa bino te, azala politicien, azala sango, azala pasteur, azala nani, akosa bino te. Likambo ya constitution nasi nalobaki na Kisangani, nabanzi boyokaki ngai. Nalingi ata moto moko te apekisa bana ya Kongo bakanisa likambo oyo ya mboka na bango. Likambo oyo balingi basala na banguna ezali kopekisa biso totala likambo ya constitution oyo ya biso. Constitution wana, ndenge nalobaki na bino, Ezalaki mayele ya bapaya baye kotia na kati ya ba loi na biso po Congo etikala kaka fragile. Alors nga nalobaki likambo nalobaki na Kisangani mpe nakochanger yango te. Ndenge nalobaki, constitution ekopesama na bana mboka batanga yango malamu malamu, batala likambo nini ezali ya kobongisa na kati wana. Soki esili, bakolakisa bino peuple congolais, po bino nde bakonzi, basouverain ya mboka oyo ezali peuple congolais. Moto aya kokosa bino te, azala politicien, azala sango, azala pasteur, azala nani, akosa bino te. Bozali na droit ya kotala constitution na bino mpe kopona eloko nini ezali ya malamu na kati wana to ya mabe ya kolongola.
Na baada ya kuweza kumsikiliza rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutoka huko Isiro, na moja kwa moja tunajirusha maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Raia wa aina mbalimbali wenye makabila mbalimbali na rangi na tabaka mbalimbali waweza kuwalaani M23 na Alliance Fleuve Congo na RDF kwa kuendelea kuiumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Patrick anasema kwamba Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF walifanya miezi mitatu tu mwaka 2012 na kuweza kuingia ndani ya mji wa Goma, lakini mambo yamebadilika kwa sasa hivi, maana wanakutana na kizingiti kikali kutoka kwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na hivyo kuitaka FARDC kuzidisha ufanisi na nguvu na kuwaombea waweze kuwa na uwezo wa kuwazuia M23. Na kwa upande mwingine pia akaweza kuwalahani M23 kwa kujaribu kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuitaka serikali kuweza kusimamia misingi mizuri ili amani iweze kupatikana, na hivyo M23 wasiweze kabisa kutimiza azimio ambalo wako nalo. Huyo hapa Bwana Patrick, tumsikilize.
Mwaka 2012 M23 ya kwanza ilikuwa imepiga kwa miezi mitatu, ilikuwa imeingia Goma. Mwaka 2012 M23 ya kwanza ilikuwa imepiga kwa miezi mitatu, ilikuwa imeingia Goma. Lakini kwa sasa angalia, FARDC wameizuia kwa miaka mitatu, FARDC wanapigana na M23 lakini wameshindwa kuingia Goma na wameshindwa kuteka maeneo. Kwa hivyo FARDC tunawaunga mkono na tunashukuru sana. Mungu awaendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kuwahifadhi, na wananchi wote tuunge mkono FARDC kwa sababu FARDC wameonyesha nguvu ambazo hawakuwahi kuonyesha kamwe, na inamaanisha tukiwa pamoja na FARDC tutaweza. Na tunashukuru wazalendo. Wazalendo wamefanya kazi kubwa sana kwa kuungana na FARDC kwa mstari wa mbele kupiganisha maadui, na tunajua ya kwamba pamoja na raia wote tukiamua kuunga mkono FARDC, tukiamua kuunga mkono rais wetu Felix Tshisekedi, tutakomboa nchi yetu na tutafukuza wavamizi, na hakuna ardhi yetu ambayo tena itakaliwa kimabavu na wavamizi. Kongo itakuwa na amani, itakuwa na usalama, itakuwa na maendeleo na itasonga mbele. Na hawa wote ambao wanaendelea kuvuruga taifa letu watashikwa na watafungwa, na sisi tutapata amani ya kudumu. Asante sana, Mungu awabariki.
Na baada ya kuweza kumsikiliza Bwana Patrick kwa kutokana na shida ambazo ziko zinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana mkoani Kivu ya Kaskazini, ambako waasi wa M23 wanaendeleza harakati zao za kujaribu kuyumbisha usalama na kuendeleza kuteka miji na vijiji kadha wa kadha. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tunaruka na kuingia tarafani Fizi, zone rouge. Wanyarwanda wakamatwa maeneo ya Mikenge tarafani Fizi. Mapigano na machafuko ambayo yameripotiwa wiki iliyopita ndani ya tarafa la Fizi jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya M23 pamoja na muungano wake wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF huku akiwa na Red Tabara na waasi wa Makanika Twirwaneho Walivyojaribu kuvamia Minembwe na hivyo kushindwa, Wanyarwanda wao kwa wao wameleta dosari na sura mpya ya kuanza kuibana ng'ombe na hivyo kuweza kukamatwa mateka na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na Wazalendo. Wanyarwanda hao ambao waliweza kuvamia kambi za Wanyarwanda wenzao na kuwaibia ng'ombe zao na hivyo kuweza kuleta mtafaruku kati ya Wanyarwanda na wenyeji Wabembe, Wafuliru pamoja na makabila mengine. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo waliweza kufanya kazi ya hali ya juu ya kuweza kuwakamata wahalifu wao ambao ni wa Kinyarwanda na kuwafikisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Itafahamika tu kwamba sio mara ya kwanza kwa vita kuzuka maeneo ya Minembwe, Mikenge na maeneo mengine, ikiwa ni kwa ajili ya kupigana kisa wizi wa ng'ombe, huku Wanyarwanda wakiwatupia lawama Wabembe, Wafuliru na makabila mengine kwa kuwaibia ng'ombe zao, na huku Wabembe na Wafuliru nao pia wakiwatupia lawama Wanyarwanda kwa kuja kuvamia nyumba za Wabembe basi na kwa kuja kuvamia nyumba za Wabembe na hivyo kufanya vita hiyo kuzidi mara kwa mara. Safari hii majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo waliweza kuwakamata Wanyarwanda wao kwa wao ambao walimesadikika kuwa waliiba ng'ombe za Wanyarwanda wenzao na hivyo kuweza kufikishwa sehemu salama. Kwa sasa hivi hali ya usalama na utulivu umerejea maeneo ya Minembwe, Mikenge na sehemu zingine, tofauti na jinsi ilivyokuwa ikiripotiwa mara kwa mara kwamba waasi wa M23 RDF Twirwaneho Red Tabara wanadhibiti mji wa Minembwe. Habari hizo sio halali. Kwa sasa Minembwe iko mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakizungukwa na majeshi ya Wazalendo. Waasi wako mbali kusini, kaskazini, magharibi, lakini hawajaivamia na kuifikia mji wa Minembwe. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana na karibu tena kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, ikiwa ndo kwanza unaisikiliza Baraka1 TV. Big up sana na asante kwa wote ambao mko South Africa, mko Australia, mko Canada, mko United States of America, mko Europe na sehemu zingine. Simwe Samuel Baguma, ukiwa uko Czech Republic na wengine na wengine pia, big up kwa wote. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo wasiliana na sisi, tunataka tuwapelekee wazalendo chakula. Wasiliana na Baraka1 TV na chakula kitawafikia wazalendo, maana wao ndio wako wanapambana kwa ajili ya kuisaidia nchi hii. Ikiwa tutawaacha wazalendo, basi tutakuwa tunaruhusu Mnyarwanda aweze kuiangamiza nchi yetu. Saidia mzalendo, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajab Akili Kabonga. Chao chao.